There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Barani Afrika. Ni kama jezi hazina utofauti na zile za msimu huu ambao mnyama Simba alianza nazo. Tuko na mbukuzi wa soka la Tanzania Hamisi Kabwe, tupate madini ubongoni. Kwema ndugu yangu.
Kwema ndugu yangu Ngwale, mpaka nishakuzoea sasa.
Siku
Ngwale kama Ngwale.
tuko na
Kwenye mic anasimama Ngwale.
M15
Ukimweka Sanga anapotea. M15 yeye kila siku yuko nyuma ya kamera tu.
Yeye Sanga yeye yuko kwenye movie tu.
Mapema sana. Sanga na movie zake, atatumaliza. Sanga film.
Sanga Villa walete.
Walete kati.
Bwana Kabwe, nataka tuanzie hapo. Umeona uzi wa mnyama Simba michuano ya kimataifa ni kama jezi hazina tofauti na za msimu huu ambazo mnyama Simba anacheza nayo ligi kuu ya Tanzania bara. Umezionaje kwanza?
Kwani nayo story?
Naona upande wa pili, naona upande wa pili kama wanapeleka madongo sana huko.
Kwani nayo story? Utofauti ambao ninauona hapa ni kwamba Simba na Yanga kila kichwa amekuwa akishindana. Wewe ukifanya hivi na mimi nitafanya hivi. Hapa katikati kulitengenezwa kautamaduni ambako mimi sikakubali. Nisha declare interest kitambo sana. Kalitengenezwa kwa utamaduni ambako mimi sikakubali na sikubaliani nako. Ka utamaduni kenyewe kalikuwa ni kaku introduce jezi za kimataifa. Ni kuna jezi zilizinduliwa mwanzoni mwa msimu, alafu zinakuja kuzinduliwa jezi zingine tena katikati ya msimu, alafu zinasema ni jezi za kimataifa. Hako kwa utaratibu mimi nilikuwa sikakubali. Na nilisha declare interest kwamba hako kwa utaratibu sikakubali. Yaani kakuzindua jezi mara tatu tatu, mara mbili mara mbili. Ili weje? Sijui kama wao wanapata faida, sijui. Inawezekana labda wao wanapata faida. Lakini kiuhalisia kwa utafiti mdogo nilioufanya mimi, nimejaribu kuzunguka sehemu tofauti tofauti kupata dondoo kwa wale wanazoziuza hizo jezi. Wengi wao wanasema ya kwamba zikishazinduliwa jezi za kwanza watu wanakuwa na mzuka na watu wanazinunua. Umeona, zinakuwa baadaye zinakuwa zinaenda taratibu taratibu. Zikizinduliwa jezi za pili, hata kama wana mzigo mwingine ndani, ina maana ule mzigo unafanya nini? Unabaki, watu wanaanza tena kukimbilia hizi jezi nini? Jezi mpya ambazo kiuhalisia inawezekana zikaenda ama zisiende. Kwa kama zisipoenda, hasara inayopatikana inakuwa ni kwenye mzigo wa kwanza. Kuna baadhi ya jezi, kwa sababu wengine biashara yao inakuwa itembei sana, zinadoda, na hizi jezi za pili kama zisipoenda pia biashara inafanya nini? Inadoda. In a professional way, vilabu vyote duniani na makampuni yote makubwa duniani, Nike, Adidas, Puma, sio vizuri, tuseme wale wote ambao wanatengeneza hizi kits na wanatengeneza mpaka hizi timu kubwa kits. Tuongee ukweli kaka, huwa wanatengeneza jezi mara moja.
Mara moja tu.
Wanatengeneza jezi mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja. Sijawahi kuona Manchester United, sijawahi kuona washika bunduki wa Ashburton Grove Arsenal, Real Madrid, FC Barcelona wakizindua jezi mara mbili mara mbili, sijui za kimataifa, sijui. Hako ni kautamaduni kapo huku tu, na kalikuja kwa sababu maalum. Hako utamaduni kalikuja kwa sababu timu zetu zilikuwa zinathaminiwa na watu wa betting
Okay, ambao kimataifa
ambao kimataifa CAF kipindi hicho kanuni ilikuwa inasema kwamba hautaki kwenda na mdhamini ambaye anahusiana na nani, na masuala ya betting, kwa sababu na wao wana huyo mdhamini. Lakini hivi sasa hiyo kanuni tangu msimu uliopita imeshafanya nini? Imeshaondoka. Na ndio maana Yanga umeona hata kwenye jezi zao walizozindua mdhamini wao mkuu bado ni yule yule SportPesa. Sijui unanielewa vizuri?
nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo ina maana hicho kichaka hicho hako ka utamaduni kamekufa kifo cha kawaida. Hiyo ni sababu ya kwanza. Sasa sababu ya pili ambayo nataka kuamini Simba Sports Club wapo sahihi sana kuendelea kubaki kwenye msingi wa jezi zao ambazo wamezizindua tangu msimu unaanza, na sio kwamba tunawatetea, huo ndio uhalisia wa mpira wa miguu.
Kwamba mnyama katika jezi hizi yupo sahihi.
Yaani usahihi ni kwa 100% kwa sababu jezi huwa zinazinduliwa mara moja, jezi huwa katika msimu ni moja kwa sababu ya kujipanga na msimu mwingine. Hata kama mna mzigo mwingine ufanye nini? Utoke mzigo uendelee kutoka, na kama umeisha mfyatue mzigo mwingine ufanye nini? Sijawahi kuona jezi zina kazi zinazinduliwa. Jezi moja msimu unaanza jezi zimezinduliwa, katikati kidogo ya msimu jezi zikazinduliwa zingine, msimu wakati unaendelea tena hapa katikati sijui jezi za kimataifa. Basi kama ni hivyo shughuli, basi kama ni hivyo basi tuwafanye hivi. Kama ni hivyo, kama tuongee ukweli, kama ni hivyo, Ngao ya Jamii basi wazindue jezi mpya, kombe la CRDB wazindue jezi mpya, kombe la ligi kuu wazindue jezi mpya, na kimataifa zindue jezi mpya. Basi wao wanafanya hivyo kama ndio hivyo. Ila ninachokifahamu mimi, jezi zinazinduliwa mara moja.
Kwa hili Kabwe, mnyama Simba jezi hii ni tofauti kidogo tu, baadhi ya makampuni yameondolewa pale na kuwekwa mpya. Iko sahihi, iko sahihi.
That is business.
That is business.
100%. Mimi nakubaliana na Simba 100% kwamba jezi inaweza ikawa ni ile ile, lakini wakija wadhamini kulingana na wale wadhamini ambao labda mpo nao, si mikataba mmekubaliana, bwana sisi tutawatoa nyinyi, tutawaweka hawa kimataifa.
Ila jezi
Jezi zinabaki kwa ile ile, kwa sababu mtengeneza jezi hawezi kuingia tena gharama ya kutengeneza jezi zingine wakati bado kuna anaendelea kufyatua na bado jezi zinafanya nini, zinaendelea kuuzikana sokoni. Kwa nini apate hasara yote hiyo? Na ikumbukwe Simba wameingia mkataba na kampuni kubwa duniani, Diadora.
Diadora.
Diadora hawezi kuingia kwenye uswahili huu. Mimi nafikiri walifanikiwa kwa
Ile mashabiki wa mnyama Simba wanatakiwa kuuelewa sasa kile ambacho kimefanywa na viongozi na kampuni ya Diadora.
sioni kama kuna shida yoyote. Yaani kwa sababu labda Yanga wao wamezindua jezi mara tatu kwa msimu na wao wawaige. Hayo mambo ya kuigana yalikuwa zamani. Sasa kama wao wanataka kujiweka kwenye uloko kama Young Africans, sio vizuri, waachane naye makampuni international, warudi pale pale kwenye uloko, waendelee kuzindua tu jezi, waendelee kuzindua jezi kama wenzao wanavyofanya. Lakini kama wanaamini kwamba imefika hatua Simba wanapaswa kwenda level kubwa zaidi, level za kimataifa zaidi, na ndio maana wameamua kufanya kazi na kampuni kubwa duniani. Sio vizuri, wanapaswa kukubali ya kwamba jezi haziwezi kutoka mara tatu mara tatu mara mbili mara mbili. Kitu pekee ambacho kinaweza kukabadilika ni wadhamini kulingana na fedha, hasa mikataba. Kwa sababu mdhamini hahusiani na issue ya jezi. Sio vizuri?
Sawa sawa.
Mdhamini anahusiana na masuala ya klabu kuhusiana na fedha, ni mikataba miwili tofauti. Kwa kumtoa mdhamini hapa na kumweka mdhamini mwingine, sawa. Kumtoa mdhamini hapa kumweka mdhamini mwingine, sawa, kwa sababu hata hizo jezi lazima utoe hapa nembo ya ligi kuu, uweke nembo ya kombe labda la TFF, uweke nembo labda ya CAF Confederation Cup, ama uweke nembo ya CAF Champions League.
Champions League.
Lazima uweke hapa. Sio vizuri? Ndivyo ilivyo kwa mdhamini. Kwa hiyo kama Simba amekuja mdhamini huyu na amewapa hela nzuri, toa Betway kutokana na makubaliano mliowekeana, mweke yule mdhamini kwa sababu anawapa hela nzuri, maisha yanaendelea. Ni kitu kizuri.
Kuliko kuzindua aina mpya kabisa.
Na Simba kama Barcelona walivyofanya na wanafanyaga Barcelona.
Hii wanafanya pia.
Barcelona wanafanya kazi na kampuni ya Spotify. Spotify ni app ya kusambaza mziki online. Spotify huwa wanafanyaga kitu kimoja. Kwenye mechi ya El Clasico, yani ile mechi ya Real Madrid na FC Barcelona, wanachokifanya badala ya kuweka nembo ya Spotify hapa kibiashara, hiyo ni mikataba ya kibiashara. Inawezekana labda ukawa tofauti na mkataba wa Simba. Simba wenyewe kwa sababu wanaweka kampuni nyingine, ila wao Spotify wanachokifanya wameshakubaliana na FC Barcelona kwamba mule si wasanii ndio wanasambaza nyimbo zao. Kwa hiyo inawezekana hapa ikaja ikakaa lebo ya msanii fulani kwa sababu ya kumtangaza. Sio vizuri eh?
Ama kikakaa kitu chochote ambacho msanii atakitaka. Juzi kati hapo kulikuwa kuna mechi ya Real Madrid na FC Barcelona, tuliona alikuwa Travis Scott na alishangilia sana baada ya FC Barcelona kushinda. Umeona, na kamera zilimfuata sana. Ile ni kibiashara, ila jezi hazibadiliki.
Zinabaki zile zile.
Jezi ni zile zile
Kwa hiki ambacho amekifanya mnyama Simba, unaweza kusema ndio kuelekea kuwa ki-international zaidi.
kabisa kabisa. Level za kimataifa, level za kimataifa ndivyo inavyopaswa kuwa.
Ni level za kimataifa. Ndivyo inavyotakiwa kuwa.
Yaani Simba walichokifanya ndivyo inavyopaswa kuwa. Yaani kuna kauswahili uswahili fulani hivi tunako sisi na kaujuaji ujuaji fulani hivi tunako ambako mimi siamini kama kana maana yoyote. Umeona? Sioni, mimi sioni. Umeona? Ni kujiharibia tu biashara. Umeona? Ni kujaribia nini? Biashara. Na kuwaharibia pia wafanyabiashara pia kazi zao. Kwa kama ni utamaduni ambao tumeamua kuweka sisi, basi ni ngumu sana kufanya kazi na international companies. Labda mkae chini kwenye hayo makubaliano yenu, mkubaliane nao hivyo, labda wanaweza wakawasikiza, lakini ni ngumu. Mimi sijaona duniani kote, hata hapa Afrika, hapa Afrika kuna makampuni kibao international yanafanya kazi, sijaona hicho kitu. Huo ndio uhalisia.
Kabwe, tumezungumza mengi kweli kweli, lakini upande wa pili Young Africans nao pia walitambulisha jezi mpya kabisa. Msimu huu wametambulisha jezi mara tatu. Unazungumza kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wako sahihi ki international zaidi, hii ndio weledi wenyewe unavyotakiwa kuwa. Vipi kwa upande wa Young Africans?
Haipaswi kuwa hivyo.
Haipaswi kuwa kutambulisha jezi zaidi ya moja.
Yaani inawezekana Yanga wanafanya hivyo kwa sababu labda wanafanya kazi na makampuni ambayo wanayamudu, makampuni ambayo sio labda international. Kwa sababu kwani Yanga jezi zao zinatengenezwa na kampuni gani? Mimi na hatujui. Sijui kwa kweli.
Huyu nia vipi? Nia
Hapana, haijawahi kutangazwa kwamba ni kampuni ambayo inafanya kazi na Young Africans. Sijui. Sasa sijui hiyo kampuni wenyewe makubaliano nayo yalikuwa vipi. Sijui vizuri. Na ndio maana Yanga kuna muda unaona wanafanya hizi kazi kwa hisia. Kwamba baada ya watu kuwatania, kuwasema kwamba jezi za kwanza walizozindua zilikuwa ni sio nzuri, zilikuwa hazivutii, labda iliwachukua kihisia. Wakaona hebu ngoja labda tubadilishe tena tu design kitu kingine hivi. Ndio akaja na zile jezi za nia hapa, nia sijui. Umeona? Lakini kama haitoshi pia tena wamekuja na jezi za kimataifa, yani kuonyesha kwamba hizi ni nzuri zaidi, yani ule ushindani kutaka kushindana shindana. Kitu ambacho mimi nafikiri sio sahihi.
si sahihi.
Si sahihi. Simshakosea. Hata Manchester, Madrid na timu kubwa huwa zinakosea, jezi zao zinakuwa mbaya. Kuna muda Manchester, mimi jezi za Manchester huwa sivai. Zinakuwaga mbovu. Sivai, nasema jezi gani mbaya. Ukivaa utafikiri umevaa na ndi box bwana. Yaani jezi mbovu za Manchester United. Unakuta jezi ya Arsenal ambao mimi siwapendi ni kali inanivutia. Anaenda naitungua anavaa. Sema tu bongo tu kuna kasumba hapa. Mimi kiukweli kuna jezi wanatoa Yanga kali natamani kuzivaa. Kuna muda Simba wanatoa jezi kali natamani kuzivaa. Ila ukivaa mashabiki wananongwa. Yaani wananongwa za ajabu.
Watakuandama kweli kweli.
Yaani utafikiri ni washamba wa mpira.
Watakuandama sana kweli.
Sio kwamba ni washamba wa mpira, wakati hao hao mashabiki unakuta mimi kuna mashabiki hapa. Wengine ni wa Yanga, wengine ni Manchester wenzangu, wengine wanashabikia timu zingine. Nikivaa jezi ya timu nyingine, huyo shabiki unakuta ni wa timu nyingine. Hakuna shida yote, anachukulia it's simple. Lakini when it comes kwenye issue ya Yanga na Simba, unashangaa mtu anabadilika anakuwa kama chizi yani unakuta sijui anakuweje yani. Sijui hizi timu kuna namna ambavyo sijui zimewaingia watu kiasi ambacho kuna muda sijui wanajitoa ufahamu, sijui wanakuwa wanakosa. Yaani sijui wanakuweje. Ila mimi yani natamani sana kuvaa jezi za Simba na Yanga. Natamani sana, lakini ukivaa ni nongwa, yani inaonekana kama ni dhambi, ni kama vile wakikosea Yanga, wakikosea Simba, ukikosoa unaonekana kama wewe hupendi na nini, wakati wenzetu ndio wanapenda huo ukosoaji. Yaani tunazikosoa timu za kimataifa, tuache kuzikosoa hizi timu za nyumbani. Kwa binafsi mimi ukiniuliza kuhusiana na Yanga kuzindua hizi jezi mara tatu si sawa.
Si sawa, ni hisia tu.
Vipi ubora wao? Ubora wao wa jezi za kimataifa vipi? Ni jezi gani ambayo umeikubali pale?
Kaka, narudia tena kukwambia, sijui Yanga wanafanya kazi na kampuni gani, sijui, ila sio international. Yaani ni kampuni ambayo sioni kwenye hizo level, tofauti na Simba. Simba wanafanya kazi na Diadora, inafahamika, miongoni mwa kampuni kubwa ambazo zimekuwa zikifanya kazi na timu nyingi kubwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo unaweza ukaweka kwenye daraja la kina Nike, Puma na wengine wengi wengi wakina Adidas. Na ndio maana unakuta sasa Simba ule uswahili ambao walikuwa wanaufanyaga kipindi kile na wenzao Yanga, Simba msimu huu wameuacha.
Wamewashwa wamekaa international zaidi.
Wamekaa ki-international zaidi na hawawezi kuufanya kwa sababu wanafanya kazi na kampuni ambayo ni international, tofauti na Yanga ambao wanafanya na kampuni ambayo hatuijui. Yaani wao wakienda tu jezi zikiwa ambao tutengenezeni jezi, wewe wanatengeneza bila kujali soko, bila kuangalia labda kuna issue gani, vipi kuhusiana na walaji wanataka nini. So yani hivyo, yani kama kuna kukurupuka fulani hivi, kitu ambacho kwangu mimi siamini kama ni sahihi.
Kuna namna Young Africans hasa mashabiki ni kama wanamkumbuka sana Sheria Ngowi.
Of course kwenye eneo la designing kuna kitu kimoja, kuna designing na kuna tuseme kuna production ya jezi ambayo inafanya sana hayo makampuni, alafu kuna designing.
Chumba kilikuwa kinajua.
Sheria Ngowi kwenye eneo la designing alikuwa na design, ana designing nzuri, sio vizuri, na ndio maana kuondoka kwake kulionekana kama kumeacha nini, pengo. Ila kwenye eneo la material sasa, ile quality, kwa sababu bado Yanga wanafanya na kampuni ambayo ni hatuijui, haijulikani, hatuijui, bado huwezi kuona kama hayo material yanaweza kawa ni level hiyo kubwa, sio vizuri. Hata kipindi alipokuwa anafanya nani, Sheria Ngowi, ila kwenye eneo la designing Sheria Ngowi, muonekano tu ule wa jezi, ile appearance ya jezi ya Young Africans ilikuwa inavutia, ulikuwa ni mtoko mtoko kweli. Na sio kwamba Sheria Ngowi alikuwa akosei, alikuwa anakosa. Kwa mfano ile jezi yenye vibwengo bwengo ile jezi ilikuwa mbovu.
Ila zingine zilikuwa fresh.
Ilikuwa yani ni jezi ambayo ulikuwa ukivaa hivi unaona hapana jamani. Ilikuwa ya hovyo, sio vizuri.
Ilikuwa sio. Sasa
Lakini baadaye yeye mwenyewe akakaa chini, ndio uone sasa, kwa sababu ni mbunifu, ni mtu ambaye ni international, anaelewa soko liko vipi, akawa anatengeneza sasa kitu kizuri mwaka hadi mwaka. Young Africans unaona wanabadilika. Mara ya mwisho msimu uliopita, jezi ya Yanga ile kama ina kitenge fulani hivi nani, ile jezi nilikuwa naitamani kuivaa ile, nilikuwa naitaka ile jamani, ile jezi jamani.
ila Nongwa sasa. Ukiwaza Nongwa
Yaani jezi nilikuwa naitamani, ila ukiwaza Nongwa hapana.
unasema da.
Yaani ukiwaza Nongwa nilikuwa naitamani sana ile jezi ile ya Yanga. Ile ina kama kitenge fulani hivi ile. Ile mpaka kesho. Wallahi mimi nakuhakikishia naikubali sana. Sio vizuri.
Sawa sawa.
Lakini Nongwa au kwa mfano jezi ya Simba ya msimu huu nyekundu ile.
Ile nyekundu.
Ai!
Balaa zito.
Anaitamani sana. Au jezi ya Yanga hii ya kijani ya sasa hivi kidogo sio mbaya sana. Natamani kuvaa, lakini Nongwa mashabiki sijui, mashabiki wa Bongo sijui wamerogwa. Yaani hizi timu sijui zimewachanganya vipi akili. Yaani wao utafikiri hizi timu ni timu fulani hivi za kimalaika. Hapana.
Sawa sawa bwana, kama tuweke nukta katika hilo, kijana bwana amepata tuzo. Clement Mzize.
Clement Mzize.
Umeiona ile kabwe?
Ya nimeiona.
Kijana katuheshimisha.
Kwanza akatuheshimia. Kwanza tumpongeze Clement Mzize. Tuipongeze na Young Africans.
Yeah.
Young Africans wamemtoa uchochoroni huko.
Yeah.
Kampa platform, akaonekana. Baada ya kuonekana leo anaenda kufunga goli bora barani Afrika. Sio kitu kidogo. Tuwapongeze Young Africans. Yaani ni kitu kikubwa sana walichokifanya. Wametengenezea kijana ambaye ameiletea sifa kubwa sana nchi yetu. Clement Mzize. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Simula vizuri. So kitendo cha kuleta ile tuzo kwangu mimi nafikiri ni mafanikio makubwa kwake yeye mwenyewe katika kujitangaza, kwa sababu pale kulikuwa kuna watu tofauti tofauti, ma legend, Kama haitoshi pia kulikuwa kuna nafikiri kuna mawakala jana walikuwa wanaangalia. Kuna baadhi ya viongozi pale pale kwenye timu kubwa barani Afrika walikuwepo. Clement Mzize alikuwa Fiston Kalala Mayele. Wakiangalia historia ya Fiston Kalala Mayele ametokea wapi? Yanga. Ina maana afu wametoa mchezaji ambaye amefunga goli bora. Uone hapo kuna Yanga kama klabu ambayo inatoa platform hiyo kwa wachezaji na wanafanikiwa, nafasi ya kufanya hivyo. Si mna vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi niwapongeze kwa kipekee kabisa Young Africans. Wameplay part kubwa sana kwa Clement Mzize mpaka mafanikio hayo. Hajailetea sifa tu Young Africans, ameletea sifa Tanzania. Ikumbukwe tofauti ya Clement Mzize na Pape Ousmane Sakho wa Simba ni kwamba Pape Ousmane Sakho wa Simba ni Msenegali ambaye alipata platform ya kupata kiatu cha dhahabu kwenye timu ya Tanzania ambayo ni Simba Sports Club. Tofauti na Clement Mzize ambaye platform ilikuwa ni klabu ya Tanzania ambayo ni Young Africans, na yeye pia Clement Mzize ni Mtanzania. Kwa hiyo ile tuzo ama kile kiatu kimekuja wapi? Tanzania. So lazima tuwe proud na Young Africans na lazima tuwe proud na Clement Mzize. Kwa kwangu mimi kwenye hilo 100% nawapongeza Young Africans, na wanapaswa kusapoti vijana wengi sana, waache kuwabania, wawasapoti, na pale ambapo inapatikana fursa waachie waende. That is football.
Sawa sawa. Bwana Kabwe, tuweke nukta michuano ya kimataifa bwana. Naona Young Africans ni kama anapewa nafasi ndogo sana kushinda, lakini pia mnyama Simba naye yeye anapewa nafasi kubwa ya kushinda. Kiufupi zaidi Kabwe, tumezungumza mengi sana katika hili. Vipi takwimu zako? Naona watu wa betting kule.
Kwa mujibu wa masoko ya betting inaonyesha kabisa kile ambacho wanachokisema wachambuzi na wadau wengi wa soka ni sahihi kwa Yanga na Simba. Siwezi kutaja kampuni za betting, wangenipa hela. Kwa ina maana mwenye advantage kubwa ya kushinda kwenye ule mchezo kwa mujibu wa Muhindi Kanji Bai, Kanji kampa Simba. Kanji Bai kampa nani? Kampa Simba. Tena kwa asilimia nyingi kulikweli. Kaka na Muhindi wako sasa, Muhindi anatukaanga sisi. Sisi wabetiji.
Anakaanga sana.
Anatunyoosha, ila tukimpatia tunampatia. Na ukimwona ametoa odds nyingi ujue kweli huyo mtu sio hivyo sana wa kuweza kutikisa. Ila inatokeaga. Simula vizuri ni probability. Young Africans mpaka sasa nilikuwa naangalia odds imeongezeka imefika 3. Wakati FAR Rabat ambaye yuko ugenini kapewa 2 ya 39 imeshuka. Simula vizuri. Yaani Yanga yuko nyumbani kapewa 3. FAR Rabat kapewa 2. Kwa nini? Kwa sababu gani? FAR Rabat msimu uliopita kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika aliongoza kundi akiwepo na Mamelodi Sundowns kwenye kundi, akiwepo na Raja Casablanca, akiwepo na Maniema, akaongoza kundi Mamelodi Sundowns akiwemo Raja Casablanca ndugu yake, akiwemo Maniema. FAR Rabat akafanya nini? Akaongoza kundi. Alienda kutolewa robo finali na Pyramids. Pyramids ambao walienda kuchukua ubingwa wa CAF Champions League. Kwa hiyo sio mpinzani wa kawaida kawaida ambaye Young Africans anaweza tu akaenda kaokota matokeo. Lakini kwenye ligi kuu ya nchini Morocco mpaka hivi sasa kwenye mechi 8 wamefunga magoli 14, wameruhusu goli moja tu. Wanafunga lakini ni wagumu kufungika. Ukuta wao ni mgumu. Haimaanishi kwamba Young Africans hawawezi kuwafunga FAR Rabat. Watu wawe na akili, waelewe. Hizi ni probability tunatengeneza, na ndio maana kuna uchambuzi kabla na baada. Kabla ndio maana watu wanatoa asilimia kadhaa kwa timu yenye advantage zaidi, na ndio maana Kanji Bai kampa 2 ya 39. Yanga kapewa ngapi? 3. Kwa sababu wanaangalia statistics, wanaangalia uwezekano. Ndio maana Young Africans umeona amepewa asilimia chache mbele ya nani? Ya FAR Rabat. Sio kwamba hawawezi kushinda, narudia tena, inawezekana, that is football.
That is football.
Lakini uhalisia ni kwamba FAR Rabat ni mfupa mgumu kwa Young Africans.
Kuna shida hapo kaka? Huo ndio uhalisia.
Tumetunza risiti, Ali Kamwe anakuambia pia ametunza risiti. Shukrani sana bwana Kabwe.
Akaya akijua na sisi pia tumemtunzia risiti. Na amtunzie risiti Kanji Bai.
Mbona kama vita bwana.
Amtunzie risiti Kanji Bai. Kanji Bai sikatoa tatu. Amtunzie na yeye risiti. Katoa odds 3 Kanji Bai. Katoa odds 3 Yanga, katoa odds 2 na 39. Amtunzie na yeye risiti. Alafu Simba amepewa odds 1 ya point 18, alafu Petro de Luanda amepewa 6. Hawatunzie risiti. Manake wao wakifanya hizo probability ni sahihi. Ila sisi tukifanya probability hatuipendi Yanga. Awatunzie pia risiti na hao.
Tukutane baada ya mechi.
Nashukuru sana.